Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ni shukurani kubwa ndugu zangu,
We are so grateful, my brothers.
shukurani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi,
We are so grateful to the God of the founder mother
maana ametuwezesha tena kuiona Jumatano nyingine.
because he has enabled us again seeing another Wednesday.
Ni kusudi la Mungu hili la kuona kila siku ya Jumatano
It is the purpose of God that seeing every Wednesday we are gathering together.
tunakusanyika pamoja. Mungu ndiye anataka hivyo.
It is God who wants that way.
Tena alisema tusiache
And he said we should not forsake assembling together, because such of sacrifices are well pleasing to God.
kukusanyika pamoja, kwa sababu sadaka kama hizi ndizo zipendezazo Mungu. Hivyo tunavyokusanyika, hii ni sadaka yenye kupendeza Mungu.
So if we assemble together, this is a sacrifice which is pleasant before God.
Tumeacha shughuli zote tukaja pamoja tusikie neno la Mungu.
We have left all our cares. We have come here together that we may hear the word of God.
Tunakuja kukaa kusikiliza mtu ametiwa hilo neno.
So we are coming to sit, listening to a man whose word has been put in him.
Neno hilo neno la uzima, ni neno la amani yetu, neno la baraka zetu.
That word is a word of our life, is a word of our peace, is a word of our blessings.
Tunapolisikiliza, Mungu atujalie
When you listen to that word, may God enable us listening and also receiving,
kule kusikiliza na kupokea, maana neno hilo halitoki hapa duniani,
because that word does not come from the world.
linatoka kule mbinguni, linakuja kwa ajili yetu.
It is coming from heaven. It is coming for our purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja, kwa kuwa tunajua neno limetayarishwa na limewekwa ndani ya mtu, sasa ni haki yetu kumpa nafasi mapema anene na sisi.
So when we come together, because we all know the word has been prepared and it has been put in a man, so it is our right to give him a chance early that he may be able to talk to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa hii ingekuwa maneno ni mkutano tu, mkutano.
So at this time, we would be talking about the crusade.
Na kama Mungu anataka,
But if God wishes that,
hiyo ni kama hofu imeletwa hiyo.
that is like fear has been brought.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisha itarudi ile ile.
But we'll go back to normalcy.
Si kwamba tutakaa hivi milele.
It's not that I'm going to stay this forever. No.
Itarudi ile ile tu.
We go back to normalcy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatushindane na mtu.
We are not competing against anybody. No.
Maana tuko chini ya mamlaka.
Because we are under the power.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Na sisi nasi tuko hapa chini ya mamlaka ya Mungu.
And we also, we are here under the authority of God.
Tunasikiza neno la Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu.
So we are hearing the word of God while being led by the Holy Spirit, who is inside the servant of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu yeye hupewa neno, akasema chukueni hili.
The servant of God, he is given the word. And then he says, take this word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata ukaona linafundishwa hapa
So if you hear the word being taught here for 3 weeks, for the whole month,
wiki tatu, mwezi mzima, wewe jua hilo neno linafanya kazi tu.
you should know that word is working.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka wa 2003 nilienda kule Mbale, Uganda,
In 2003, I went to Mbale in Uganda.
nikakuta Mugata yuko kule, Joshua Mugata,
I met Joshua Mugata there, and he was at the church.
akawa yeye yuko huko kanisani, tukawa wawili, na nimetoka na neno hapa kwamba shahidi wa uongo akose ataadhibiwa,
So we were two. And I have come from with a word from here that the witness of lies will surely be punished.
na kila asemaye uongo
And whosoever testify lies will not be saved.
hataokoka. Hilo neno tukalifundisha mwezi mzima,
So we taught that word for the whole month.
waende wakija ni hilo, waende wakija ni hilo.
They go when they come, that is the word. They go when they come, that is the word.
Nimepewa na mchungaji, enda nalo huko.
I've been given by Mchungaji to go with that word.
Basi vile tulikuwa tunazunguka zunguka kule makanisani,
So because we were going to all churches around there, one of the church assistants had testified to people there.
daraja mmoja wa kanisa ameshuhudia watu huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. He had testified to people there, telling them that the God of the founder is a very wonderful God.
Ameshuhudia watu, anasema Mungu huyo mwanzilishi, Mungu wa ajabu sana. Ng'ombe yangu inatoa maziwa lita 15.
My cow, which is giving me 13 liters of milk.
Watu wanashangaa, wanapiga vigelegele.
The people are surprised and they are ululating.
Akasikiza hili neno hili, akasikiza hili neno hili, akija lina neno, akija lina neno, akaja mwenyewe polepole.
So when he listened to this word, when he listened to this word, when he comes, the word is said. When he comes, the same word is said. He personally came very slowly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaja polepole, akasema sasa nimejua sasa
Came very slowly. And he said, yeah, now I have known.
kuna lita 5 7 maji,
There are 7 liters, which is water.
anaingiza kwa ile lita 12,
He's adding to the 12 liters of milk.
lita 7,
It is 7 liters.
lita 9, anaweka lita 7 za maji.
It is 9 liters. But he's adding 7 liters of water.
Basi watu wananunua, watu wananunua.
So people are buying that milk. People are buying that milk.
Ameshika ushuhuda kabisa, lakini angalia lile afanyalo.
So he was testifying to the church, but look what he's doing.
Akaja yeye mwenyewe akahukumika, akatoka katika ule uongo.
So he came personally, and he was condemned, and he came out of that lies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakiona neno linafuatwafuatwa tu, linafuatwafuatwa tu, usiseme basi hakuna andiko lingine.
So if you hear word, it is being preached. It is being preached. Don't say that isn't there another scripture?
Mungu ana mtu anataka atoke kwa ule ubaya ule,
God has a man here who God wants him to come out of that evilness.
na yule mtu akipona utaona ile neno limeachwa.
And if that man is healed, you hear that word has been left.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kila kitu
So everything
kinachonenwa kwa pumzi ya Roho
which is being said by the breath of the Holy Spirit, it is salvation to us.
ni wokovu mtupu. Kwa hivyo ni jioni njema, tumekuja tusikilize neno la wokovu wetu.
So it is a good evening. We have been assembled here to listen the word of our life.
Sisi tuko hapa tunasikiliza neno la Mungu.
So we are all here. We are here or listening to the word of God.
Fanya kazi zenu, uje hapa uchukue neno la Mungu likupe uzima wa kwenda kufanyia kazi.
We do your cares, but you come here. Take the word of God that it may give you life, that you may use in doing your work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hatuna haja ya kumchelewesha mnenaji, kwa sababu mnenaji yuko tayari.
So there is no need of delaying the speaker because he is ready.
Yeye ameshapewa hilo neno la kutuambia.
He has already been given the word to tell us.
Hata mimi sijui anataka kusema nini.
I even don't know what he wants to tell us.
Wakati akianza kuongea ndo najua hayo ndio alipewa.
At the time he begins to talk, that is the time I know that's what has been given.
Nasikiliza hayo hayo.
So I listen to that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So I'm beseeching you, we all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana tayari Bwana umetayarisha ujumbe jioni ya leo. Baba, asante kwa ujumbe ule Bwana ambao umeutayarisha Bwana jioni ya leo. Naamini ni kwa ajili ya wokovu wetu Bwana. Tazama naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be calm where you are.
Mungu wa mama mwanzilishi anakutembelea pale ulipo, anakuja pale ulipo.
God of the founder mother is coming to visit you where you are. He is coming exactly where you are.
Lako ni kupokea tu.
All you have to do is to receive the word.
Karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi, tuambie kila neno Mungu analoliamuru.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome. Come and talk to us. Tell us every word that God is allowing.
Wewe tuambie, sisi tunajua si maneno yako, ni maneno yanatoka kwa Mungu ya kutufaa sisi, nasi tuko tayari kuyasikiliza.
You just tell us. We know that these are not your words. These are words coming from God, of benefit to us. And we are also ready to listen to them. So welcome, Pastor.
Karibu Pastor, karibu sana, karibu sana.
Welcome very much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tumepewa tena jioni njema.
We have been given to see this good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametulinda,
God of the founder mother secured us.
ametuleta pamoja kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
He has brought us together by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Ametuokoa na kila kizuizi,
He has made us to escape from every hindrance.
ametuwezesha kufika kukusanyika pamoja.
He has enabled us to assemble together.
Mtumishi wa Mungu kila wakati husema
Servant of God always says,
sisi tunakuwa safarini,
we are all traveling.
tunasafiri rohoni,
We are traveling spiritually.
hatuoni lakini tunasafiri.
We are not seeing, but we are traveling.
Yale hujayafikia leo, kesho utaona umeyafikia.
What you have not attained today, you find tomorrow you haven't attained them.
Ule wema hujauona leo, kesho utaona umeuona.
The good thing or the goodness you have not seen today, you'll be able to see tomorrow.
Zile baraka hujaziona leo, kesho utazifikia.
The blessings you have not seen today, you'll be able to reach them tomorrow.
Maana rohoni ukijaliwa kusafiri, kwenda sawa sawa na neno la Mungu kama apewavyo mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
If you are unable to travel spiritually, going according to the word of God, according to how he is given the servant of God.
Mzungu. Tukiwa hapa sisi ni vyombo tu,
When we are here, we are just vessels.
Lakini Roho ndiye anafanya kazi.
But it is the Spirit of God that is working.
Hakuna awezaye kitu.
There isn't anybody who is able to do anything.
Tunafanya kutiwa nguvu na Roho wa Mungu.
We are just strengthened by the Spirit of God.
Kazi hii si ya kujivunia.
This is something not to be proud of.
Amen.
Amen.
Hata useme mimi nimefanya sana,
And then maybe you may say, I've done it so much.
hata Mungu ndiye anatia mwanadamu nguvu.
Not at all. It is God who strengthens all human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anajua haja ya yule na haja ya yule na haja ya yule.
Because he knows the desire of that one, the desire of that one.
Ndipo mtumishi wa Mungu apewapo neno,
That's why when the servant of God is given the word,
yeye husema neno ndilo hilo,
he normally says, this is the word.
huko mbele Roho ataongoza.
But the Spirit of God will expound on that.
Ndio mnaona Mungu hutupa hili na lile na kwenda ndani huko na kule
That's why you see the Spirit of God is giving us this and that and going deep into some areas by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiamzu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Lengo kila mtu afikie ufahamu
The idea is everyone to get the knowledge
kama Roho atakavyo.
as the Spirit of God desires.
Kwa hivyo tumeletwa.
So we have been brought.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu
God
ametuweka hapa duniani hapa, na anasema mawazo yake kwetu sisi sote ni mema,
has put us all in this world, and he is saying his thoughts to all of us are good,
tuwe na tumaini siku za mwisho.
that we may have hope at our last days.
Hakutuweka hapa tuwe na wasiwasi.
He never put us here to be filled with worries.
Ikiwa mawazo yake ni mema kwetu sisi wanadamu,
If his thoughts are good towards us all human beings,
ili tuwe na tumaini siku za mwisho,
so that you may have hope at your last days,
basi mbona tukae na wasiwasi?
then why are we living with worries?
Naye ni Baba, alituweka hapa ili ajitukuze maishani mwetu sisi,
And he's a father who put us here that he may glorify himself in our lives,
atie utukufu ule na amani ile,
that he may put that glory and that peace,
ili yeye atukuzwe katika mwanawe Yesu.
so that he may be glorified through his Son, Jesus Christ.
Haya wasiwasi utoke wapi tena?
Then where is this worry coming from?
Nasi ni wana wa Mungu aliye hai, tumewekwa chini ya jua,
And we are all children of God. We have been put here under the sun so that he may glorify himself in our lives,
ajitukuze maishani mwetu. Mnyonge amufanye kuwa elfu.
that he may make the weak to be thousands.
Amen.
Amen.
Na asiye hodari amfanye kuwa hodari.
And the one who is not courageous to be made courageous.
Leo wasiwasi ujae dunia nzima,
Today, the whole world is filled with worries.
na Baba ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Jakobo,
And our Father God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
the God of missionary and the founder mother,
Leo atuache na wasiwasi dunia nzima.
today to leave us with worries in the whole world.
Amen.
Amen.
Na anasema mawazo yangu ni mema, muwe na tumaini siku za mwisho.
And he's saying, my thoughts are good, that you may have hope at your last day.
Kwa hivyo unapotembea ujue Mungu anakuwazia mema.
So whenever you are walking, you should know that God is thinking good of you.
Hata lile baya lililo pale maishani mwako lile,
Even that evil thing that is in your life, one day it will go away.
siku moja litaondoka, hutaliona tena, ukijaliwa kuamini hivi.
You'll never see it again. If you're unable to believe that.
Ukijaliwa kuamini hivi.
If you're unable to believe that.
Ndio Jumapili tulikuwa hapa,
That's why on Sunday we were here.
kukatangazwa ndoa 13.
We had 13 wedding announcements.
Kasema 13.
13 wedding announcements.
Amen.
Amen.
Ndoa
13 wedding announcements.
13.
13 wedding announcements in the whole church here.
Kanisa zima hilo. Ni wasichana wa kanisa zima wanaolewa kwa siku moja.
Those are girls of a whole church getting married at once.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukaanza hapo tukasema ikiwa muujiza huu wa ndoa wa kuoa na kuoana uko,
So we began there and said, if the miracle of getting married is still there,
basi hata muujiza wa baraka uko, hata muujiza wa kupona uko, hata muujiza wa amani manyumbani uko.
so even the miracle of blessing is still there. Even the miracle of healing is still there. Even the miracle of peace in our house is still there.
Amen.
Amen.
13.
13 wedding banns.
Tangaza alitangaza mpaka mate ikakauka.
The announcer announced until his saliva dried.
Amen.
Amen.
Na bado tena uvivio huo huko huo, maana mwanzilishi aliomba.
And not yet, that revival is still with us because the founder prayed.
Kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu leo.
By the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Haya, kama uvivio wa ndoa huko wa vijana kuacha baba na mama kuambatana,
Mzungu. So if the revival of marriage is still there, or the youth forsaking their father and mother, cleaving together,
mbona baraka zitupotee leo kuwe wasiwasi, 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 wasiwasi?
then why should we lose our blessings and be filled with worries, worries everywhere?
Amen.
Amen.
Na Mungu anatuwazia mema duniani.
And God is thinking good of us.
Tusomee hiyo Yeremia 29:11.
Read the book of Jeremiah 29:11.
Leo kuja wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi,
Today we are filled with worries everywhere.
kutotulia hapa na pale.
We are not settled here and there.
Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thought that I think towards you, say the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Hebu endelea hapo chini.
Go ahead down.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Basi.
Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Amen.
Amen.
Anasema mawazo yangu ni mema kwenu,
He's saying, my thoughts towards you are good,
muwe na tumaini siku za mwisho.
that you may have hope and an expected end.
Mtanitafuta,
You're going to seek me, and you're going to pray for me, and I will be seen in you.
mtaniomba, nami nitaonekana kwenu. Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote,
When you search for me with all your heart, and when you pray for me with all your heart,
mtakaponiomba kwa mioyo yenu yote. Hapo anamalizia hivi:
that is now the ending.
mtaniomba na mtanitafuta, nami nitaonekana kwenu, mtakaponitafuta, mtakaponiomba kwa moyo yenu yote.
You're going to pray for me, and you're going to search for me, and I will be made seen to you when you search for me, and when you pray for me with all your heart.
Si moyo unawaza kule, si moyo uliokata tamaa, uliojaa wasiwasi.
It's not a heart that thinking about other areas, a heart that is fainting, which is filled with worries.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtakaponitafuta na kuniomba kwa mioyo yenu yote.
When you search for me and pray for me with all your heart.
Si unaomba huku unashaka.
It's not that you are praying and doubting.
Amen.
Amen.
Unatoa huku unashaka, unaungama dhambi huku unashaka.
Not giving and doubting. That you are confessing your sins and doubting at the same time.
Hapana, waungama dhambi kwa moyo, ukijua hii ndiyo njia ya msamaha.
No. That you confess your sins with all your heart, knowing that this is the way for forgiveness.
Amen.
Amen.
Hakuna aibu ndani, hakuna watu watasemaje ndani.
There is no another shame. There is nothing like saying, what will people say inside?
Uko tayari hata vikatangazwa dunia nzima
You are ready, even if it is to be announced in the whole world, that so-and-so has done this,
kwamba fulani alifanya hili, kama Rahabu alivyoandikwa Bibliani.
as Rahab was written in the Bible.
Amen.
Amen.
Lakini waungama na wasiwasi,
But then you are confessing with a lot of worries, not wholeheartedly.
si kwa moyo, unajihadhari, sijui pasta huyu hili langu kesho aweza kusimama jukwani atuseme fulani alifanya hili.
So you are being careful. I don't know, Pastor, maybe one day he can stand at the pulpit and say he did this and that.
Sasa wamtafuta kweli, wamuomba kweli, lakini si kwa moyo.
So really you are searching for him. You are praying for him, but not wholeheartedly.
Hapa ndani una aibu, sasa hataonekana.
There is shame in your heart. So he will not be seen to you.
Amen.
Amen.
Na shetani amewinda afanye watu waishi kanisani na shaka,
And the devil is hunting that he may put doubt in the people while in the church.
wafuate la Mungu usiku wa moyo
Not to follow the word of God, but not wholeheartedly and with a lot of doubting, so that they may not reach the promise of God.
na shaka, ili wasifikie agano la Mungu, ili wasifikie ahadi ya Mungu.
So that they may not reach the promise of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafuata la Mungu lakini kwa shaka,
You are following the word of God, but with a lot of doubting.
waungame lakini kwa shaka,
That they may confess with a lot of doubting.
watolewe Mungu lakini kwa shaka.
They may offer to God with a lot of doubting.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni shetani amefanya njama ili watu wafike mahali wachoke,
And it is the devil who has made the secret so that people may reach to a point of getting weary and not to follow God, that they may not search for God, unless they may reach the promise
wasifuate Mungu, wasitafute Mungu, wasije wakafika kwa lile agano la kuwa na tumaini siku za mwisho.
of having an expected end.
Haleluya. Ndio waona mtumishi wa Mungu anapopewa neno kama neno kumrudia Mungu,
Hallelujah. That's why you see whenever the servant of God is given the word, the word returning to God.
Na alisema hilo neno kuna wokovu hapo ndani.
And he says that word, there is salvation in that word.
Alisema hilo neno ndilo hilo, lakini kuna wokovu hapo ndani.
He said that is the word and there is salvation in that word.
Hapo ndani kuna wokovu hapo.
Inside that word there is salvation.
Hapo ndani kuna wokovu hapo ndani.
Inside that word there is salvation.
Na mimi nikisikiza hivi kule moyoni naona kuna wokovu kweli hapo ndani.
And when I listen to my heart, I truly see there is salvation there.
Kama Roho wa Mungu anavyotupa uchambuzi
As the Spirit of God gives us to analyze and giving us to touch here and there, I see some knowledge coming that truly we are far away from God.
na kutupa kugusa pale na pale na pale, naona ufahamu waja, ufahamu waja kwamba kweli tuko mbali na Mungu. Tumemwacha Mungu wa mwanzilishi.
We have forsaken the God of the founder mother.
Wasiwasi utoke wapi?
There is a lot of worries. We were not called to live with worries, that we may have an expected end.
Hatukuitwa tuishi na wasiwasi. Tuwe na tumaini. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ukiangalia hivi ni kweli yatupasa tumrudie Mungu.
So if you observe carefully, truly we ought to return to God.
Hiyo ni kweli yenyewe kabisa.
That is the naked truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us this verse.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thoughts that I think towards you, say the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then you shall call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitawapa tumaini siku za mwisho, lakini kama mtamtafuta kwa moyo, kama mtaniomba kwa moyo.
I'll give an expected end if you're going to search for me wholeheartedly, if you're going to pray for me wholeheartedly.
Kwa moyo maana yake kwa imani, bila shaka moyoni, kwa hakika, moyo wenye hakika unaofanya la Mungu kwa furaha,
Wholeheartedly means by faith, without any doubting in your heart, with the certainty, a heart that has the certainty, which does the word of God joyfully,
kupenda ndugu ukiamini hili ndio la haki.
loving brothers, knowing this is what is right.
Kama ni kutumikia Mungu kwa moyo wote, hakuna majuto hapo ndani.
If it is serving God wholeheartedly, there is no regretting inside there.
Amen.
Amen.
Ndio maana kwa moyo.
That is the meaning of wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana anasema kwa moyo
That's why he's saying wholeheartedly, you are going to see me.
mtaniona, anasema nitaonekana kwenu
I will be manifested in you if you search for me wholeheartedly.
ninaponitafuta kwa moyo. Haya, hii shaka yatoka wapi?
So where is this doubting coming from?
Na Mungu anasema nawawazia mema.
And God is saying he's thinking his thoughts toward us are good.
Haleluya.
Hallelujah.
Atupe tumaini siku za mwisho.
That he may give us an expected end.
Wakati mimi niko kwa makaratasi, kumbe kuna maisha ya tumaini huko mbele.
At a time I was living in houses covered in polythene papers, there was a life of hope ahead of me.
Akanitia nguvu nisijute.
And he strengthened me that I should not regret.
Mimi nikasema kwanza, mimi kama nikuzaliwa, sijazaliwa kwa nyumba ya matofali.
And I said, in fact, if I used to be born, I was not born in a permanent house.
Leo nijute kwa nini naishi nyumba ya udongo kama nilizaliwa humo kwanza mimi.
Then why should I regret today when I'm living in a mud house?
Sasa nijute nini?
Because that's where I was born. Then why should I regret?
Amen.
Amen.
Hata niseme kwa nini mimi nakaa hivi?
And maybe I say, why am I living this life?
Hayo matofali niliyaona wapi?
Where did I see the blocks?
Lakini nikaamini maneno ya mtu wa Mungu.
But then I believed in the word of the man of God, who prophesies that you'll have houses which you never built,
Alitabiri mtakuwa na manyumba ambayo hamkuyajenga ninyi, na mashamba yamejaa matunda ndani
and filled with fruits inside, which you never planted.
ambayo hamkupanda ninyi. Nikajaliwa kuamini hilo,
I was unable to believe that
nitakuwa na nyumba.
I'll have a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakuwa na nyumba kumbe ya kudumu.
I will have a house, a permanent house.
Nikapata tumaini.
And I got that hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikatiwa nguvu kutumikia Mungu kwa moyo.
That's the time I was strengthened to serve God wholeheartedly.
Sina shilingi lakini naweza kushika nyundo nigonge msumari.
I have no money, but I can hold a hammer and hit the nail.
Sina shilingi lakini waweza kuwa kushika fagio ufagie kanisa.
But I have no money, but you can hold a broom and sweep the church.
Unafanya kazi hiyo kwa moyo bila majuto.
And you are doing that hard or that job with wholeheartedly, without regrets.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kweli maisha ya tumaini yako.
Truly, the life of hope is ahead of you.
Amen.
Amen.
Yako.
There is hope.
Usiwe humu ukavunjika moyo.
Do not be here fainting.
Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema
Our God is a God that is thinking good of us, that we may have an expected end.
ili tuwe na tumaini siku za mwisho.
Na mtumishi wa Mungu ameshaomba
And the servant of God has already prayed until we saw the revival here.
mpaka tukaona uvivio hapa, uvivio mkubwa, uvivio mkubwa. Amen.
Amen.
Uvivio mkubwa mwaka jana huo, Disemba ya mwaka jana, mwaka juzi, ni mwaka jana.
A very great revival. That is last year. That is December last year.
Amen.
Amen.
Ya mwaka juzi.
The year before last year.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kukasimama pale magari 9 jamani.
We had 7 vehicles, 7 vans there.
Huyu shika funguo, huyu shika funguo, huyu.
Oh, this one, take the ignition, take the ignition.
Ni maombi hayo.
Those are prayers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila mmoja akapata tumaini ya kwamba kweli Mungu yuko, na shetani akaliona hilo jambo hilo.
Everyone got the hope that truly God is there. And the devil saw that thing.
Shetani hilo jambo akaliona kwamba watu hawa wamepata tumaini kwa Mungu wao, kwamba ni Mungu wa mema, hivi wataenda kumtumikia Mungu kwa moyo.
The devil saw that thing. That these people have got a lot of hope in their God. That is a God of good things. So they are going to serve God wholeheartedly.
Akatafuta njia.
So he looked for a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ni wasiwasi dunia nzima, hofu, hata mtu akipata kitu hasikii kutosheka.
Today we are filled with worries in the whole world, a lot of fear. Until when you get something, you don't feel you're contented.
Wasiwasi kila mahali, wasiwasi wa maisha, watoto watasomaje,
Worries everywhere. Worries of life. How will children go to school?
nitakaa wapi?
Where are we going to stay?
Wasiwasi, wasiwasi watoka wapi?
A lot of worries. Where is this worries coming from?
Wasiwasi watoka wapi?
Where is this worries coming from?
Na Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Maana watu wameacha Mungu hapa.
Because people have forsaken God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameacha Mungu hapa mahali.
They have forsaken God.
Wameenda mbali na Mungu yule wako.
They have gone far away from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Hagai 1:5-10.
You read for us.
Anasema leo watu wa Mungu wamejaa wasiwasi.
He's saying, today, people of God are filled with worries.
Hata wakipata kitu hawasikii kutosheka.
Even if they get something, they don't feel they're contented.
Hata wakipata fedha wanatia mfukoni, hawajui zaenda wapi.
When they get some money, they are putting it in their pocket, but they don't know where it goes.
Hata wanavaa nguo lakini hawasikii joto, ni baridi bado tu.
They are wearing, but then they're not getting the warmth. They are still feeling the cold.
Hata wamejifunika blanketi lakini hapo ndani baridi inawafuata hivyo hivyo.
They are covering themselves with blankets, but still they feel their cold.
Kwa sababu gani?
Why?
Maana wameniacha mimi Baba Mungu.
Because they have forsaken me, the God.
Hawanifuati kwa moyo tena, hawanifuati kwa moyo tena,
They are no longer following me with their hearts. They are not following me with their heart anymore.
kwa moyo tena.
With their heart anymore.
Wananifuata kwa sheria.
They are following according to the law.
Maana wakionekana hawakuja kanisani itaonekana sasa wameenda wapi.
Because if they are not seen at the church, then be questioned have you gone.
Lakini ule moyo wa kwanza na ile bidii ya kwanza hakuna.
But the first heart and the first diligence is no longer with them.
Ndio maana wasiwasi umejaa wa maisha.
That's why there is a lot of worry. The worries of life.
Tusomee
You read for us.
Hagai 1:5 kuendelea
Haggai, the book of Haggai, chapter 1, verse 5 up to 10.
mpaka 10.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vitatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani vikapeperushwa. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Now therefore, said the Lord of hosts, consider your ways. You have sown much and bring in little. You eat and you have not enough. You drink, but you are not filled with the drink. You clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages, earneth wages to put it into a bag with holes. Thus said the Lord of hosts, consider your ways. Go up to the mountain and bring wood, And build the house, and I will take pleasure in it, and I will be glorified, said the Lord. You looked for much, and lo, it came to little. And when you brought it home, I did blow upon it. Why? Said the Lord of hosts, because of mine house that is waste, and you run every man unto his own house.
Amen.
Amen.
Wasiwasi umetoka wapi?
Worries, where is it coming from?
Maana tumeacha nyumba ya Mungu.
Because we have forsaken the house of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeacha nyumba ya Mungu katika hali ya ukiwa.
We have forsaken the house of God in a desolate way.
Kila mmoja anakimbilia nyumbani mwake.
Everyone is running to his own house.
Kila mmoja anakimbilia nyumbani mwake.
Everyone is running to his own house.
Kila mmoja amekimbilia mambo yake.
Everyone is running to his own thing.
Mawazo yake, nitajengaje kule?
Then how will your thoughts build this?
Nitastawishaje jambo langu?
How am I going to progress my farm?
Mwanangu atasomaje?
How are my children going to school?
Ndani hakuna nyumba ya Mungu tena.
There is nothing like the house of God in you.
Ndio wasiwasi umejaa.
That's why we are filled with worries.
Amen.
Amen.
Na kila kinachokuja anasema mwakitia mfukoni, lakini hamjui kinaenda wapi.
And everything that comes, he says, you are putting it in your pocket, but you never know where it goes.
Maana mumeiacha nyumba yangu imekaa hali ya ukiwa.
Because you have forsaken my house, it has stayed in a desolate way.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Bado ni wa uzima, bado ni wa baraka, bado ni wa kuokoa.
He's still of life. He's still of blessings. He's still of salvation.
Hajabadilika.
He has never changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu akasema ni kwa sababu ninyi mlifika mahali ninyi mukasema, wewe Mungu, wewe mambo yako yamekuwa magumu.
That's why God said, because you reached a point and you said, you God, your things have become so hard.
Amen.
Amen.
Mulifika mahali mkasema, wewe Mungu mambo yako yamekuwa magumu.
You reached a point and said, God, your things have become hard.
Tena mkafika mahali mkasema, tumesemaje kuwa mambo ni magumu?
And again you said, how are things hard?
Mumesema kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida.
You said that serving God has no profit.
Tumepata nini?
Then what have we gained?
Kujichosha kote, hata kukosa karanga kuzuri, mela kwa tabu, watoto wanasoma kwa tabu.
We are taking a lot of tiredness. We never sleep well. We are leaping through difficulties. Children are schooling through difficulties.
Nikidhani tumikia Mungu, hapana.
That I'm serving God? No.
Amen.
Amen.
Mlifika mahali mkasema hivyo.
So you reach a point and say that.
Ndio maana leo kila mpatacho na kipeperusha,
That's why today, everything you are getting is blown away.
maana mmeiacha nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa, kila mmoja anakimbilia nyumbani kwake, anasema nirudieni,
Because I've forsaken my house. It is staying desolate. Everyone is running to his own house. Then he's saying, come back to me.
na mimi niko nitawarudieni.
And I'm there, I will also come back to you.
Maana Mungu anasema bado mimi ni wa baraka,
Because God is saying, I'm still a blessing.
tena mimi ni wa kufanikisha bado, mimi bado ni wa kufanikisha biashara zenu
And I'm still can make you successful. I can still make your businesses successful and all your fields.
na mashamba yenu. Lakini mlifika mahali mkachoka nini?
But then you reached a point and got weary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pale pale tu bado.
So we are still there.
Tuko pale pale tu bado.
We are still there.
Huu ni wakati kanisa kwanza limrudie Mungu
This is the time the church first to return to God and the whole world.
na dunia nzima. Wasiwasi uliohumu duniani huu si bure.
The worries that we have in the whole world, human beings have forsaken God in their hearts.
Mwanadamu ameacha Mungu moyoni. Amen.
Amen.
Ameacha Mungu.
They have forsaken God.
Maana sisi tu wana wa Mungu hatu.
Because we are all children of God.
Tuliwekwa hapa Mungu ajitukuze maishani mwetu.
We were brought here that God may glorify himself in our lives.
Atuponye yeye atukuzwe.
That he may heal us and that he may be glorified.
Atuokoe yeye atukuzwe katika mwanawe Yesu.
That he may save us and then he may be glorified in his Son.
Leo wasiwasi watoka wapi?
But today, where is the word is coming from?
Leo kila dunia imejaa wasiwasi.
Everywhere the world is filled with worries.
Hakuna kushiba, hakuna amani.
There is no getting fed, there is no peace.
Mwanadamu ameenda mbali na Mungu.
Human beings have gone far away from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna anayewaza maskini yule, hata amelala nje pale, na mimi naweza kumnunulia angaa bati moja mbili
There isn't anyone who thinks about that poor man. He's sleeping outside there. That at least I'm going to buy for him one sheet that or one blanket that he may cover himself.
akajifunika. Amen.
Amen.
Kila mmoja anatafuta yake, nasema yule lana zake zile.
Everyone is seeking for his own thing. He's saying he has so many curses.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Ndio dunia leo tukamrudia Mungu, na lianze kanisa kwanza.
That's why if the whole world returns to God today, and the church should first, the church should begin first.
Lianze kanisa kwanza. Maana hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu.
Because condemnation will begin the house of God.
Biblia inasema hivi, hukumu itaanza kwanza katika nyumba ya Mungu.
That The Bible says that condemnation will begin first in the house of God.
Hiyo ni kwamba Mungu anatarajia nyumba yake,
That means God is expecting from his house those who are in his house
walio katika nyumba yake wao wawe mstari wa mbele
to be in the front line, fulfilling what is right.
kutimiza haki. Ndio maana anasema hukumu itaanza kwanza katika nyumba ya Mungu.
That's why he's saying condemnation will begin first in the house of God, to those who know what is right and those who know what is right, and he's not doing what is right, then the condemnation will begin with them, and then it goes out.
Yule aijuaye haki yule na aijuaye kweli yule na haitendi yule, hukumu itaanza hapo kwanza, ndio iende nje sasa. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wana leo wasiwasi,
That's why you see today we have worries.
tumeacha Mungu wapi?
Where have we forsaken God?
Haleluya!
Hallelujah.
Mioyo ilienda mbali na Mungu.
Our hearts went far away from God.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anaita anasema, nirudieni ninyi, nirudieni, mliniacha.
That's why God is calling and saying, return to me, return to me. You forsook me.
Kila mmoja akasukuma kule moyoni, kama ni hivyo ni basi.
Everyone pushed away in his heart. If this is the case, that's all.
Kuungama dhambi kuna faida gani?
Then what is the benefit of confessing my sin?
Kujitesa, kusumbuka, hata nala kwa tabu angani, bariki ndugu yule na dada yule,
Taking a lot of persecution. I'm sleeping through difficulties so that I may bless that brother, that sister.
kumbe mambo ni yale.
And the things are that's the same.
Ukasukuma kule moyoni, ukaacha upendo wa ndugu.
So you pushed away in your heart. You forsook the brotherhood love.
Haleluya! Ndio anasema rudini nami nitawarudia.
Hallelujah. That's why he's saying, return to me, and I will also return to you.
Maana yeye Mungu bado ni wa upendo yeye.
Because God is still a loving God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Yuko pamoja nasi saa hii ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
He's together with us at this time
Mzungu.
in his servant Emmanuel K.
Yeye ameshaomba yeye,
Mzungu. He has already prayed.
sisi ndio tumezuia sasa.
So we are the one who are hindering.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo tena hapo.
You read for us again that verse.
Anasema ninyi mumeiacha nyumba yangu,
He's saying you have forsaken my house.
kila mmoja anakimbilia kwake.
Everyone is running to his own house.
Mumeacha ile kweli,
So you have forsaken the truth.
mmefika mahali mwasema kuungama dhambi hakuna faida.
You have reached a point and said, confessing our sins has no profit.
Kwani hiyo ndio njia ya kuokoka peke yake?
Is that the only way of salvation?
Mbona hata mataifa wana baraka nyingi kuliko sisi wa kuokoka?
Why are Gentiles having so many blessings more than us?
Mbona wana maendeleo kuliko sisi?
Why are they having a lot of development more than us?
Mbona wanakufanikiwa kuliko sisi?
Why do they have a lot of success more than us?
Haleluya!
Hallelujah.
Hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu, maana kweli unaijua na huifanyi.
Yeah, because the condemnation is beginning in the house of God, because you know the truth and you're not doing it.
Yule hajajua kweli yule.
But those ones have not known the truth.
Amen.
Amen.
Na wewe uijuaye kweli wewe huifuati.
But you who knows the truth and you are not following the truth, so the condemnation will begin with you.
Sasa hukumu itaanza. Uone ni kweli mwongofu, kweli unastahili mwongofu, wastahili baraka, lakini ile njia iliyowekwa ya kukufanikisha huifuati kwa moyo.
Because truly a saved man deserves to be blessed. But the way of success, you are not following the way of success.
Haleluya!
Hallelujah.
Watolea kweli Mungu kule kutimiza ile sheria ya kikapuni kwa Mungu, lakini si kwa moyo.
Truly offering to God, just fulfilling the law that we have to offer in the basket of God, but not wholeheartedly.
Ulifika mahali ukasema kuna faida gani kujichosha?
You reach a point and say, what profit is there by taking a lot of labor?
Haleluya!
Hallelujah.
Waifuata kweli sheria ya haki, lakini Paulo anasema ni kwa njia ya matendo, si kwa imani.
Truly, you are following the law of righteousness, but Paul is saying it is in a way of actions, not by faith.
Ndio maana Israeli hawakuifikia hiyo ahadi, wakati mataifa waliifikia ahadi, maana kwa njia zao za kimataifa walifanya wafanyayo kwa moyo.
That's why Israel are not reaching the promise of God. At the time the Gentiles reached the promise, because according to the ways of the Gentiles, they did whatever they are doing wholeheartedly.
Wakati Israeli waijuayo haki hawakuifuata haki kwa njia ya imani, waliifuata kwa njia ya matendo, maana yake kwa sheria tu,
At the time that Israelites who know the truth never did the truth in a way of faith. They did it in a way of action, meaning that they did according to the law.
lakini moyoni wako mbali na Mungu.
But in their heart, they were far away from God.
Ndio maana hawakuifikia ahadi ya Mungu ya baraka, ya kupona.
That's why they never reached the promise of God. The blessings of getting healing, they are confessing their sin because that is the law according to the preacher to pray for you, but not wholeheartedly, not according to the actions of the law.
Wanaungama dhambi kwa ile sheria ya mhubiri aniombee, lakini si kwa moyo, ni kwa matendo ya sheria. Lakini ndani kuna aibu, ndani kuna watu wakasema, watasemaje?
But in their heart there is shame. Inside there is people, what will people say?
Hawakuifikia ahadi.
So they never reached the promise.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana waliifuata kweli sheria ya haki, lakini si kwa moyo, si kwa imani, si kwa furaha.
Because truly they followed the way of righteousness, but not wholeheartedly, not by faith, not with a lot of joy.
Haleluya!
Hallelujah. You read for us that verse.
Tusomee alafu.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vitatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nilivyovipeperusha, nikavipeperusha. Na kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. You have sown much and bring in little. You eat, but you have not enough. You drink, but you are not filled with the drink. You clothe you, but there is none warm. And he that earneth wages, earneth wages to put it in the bag with holes. Thus said the Lord of hosts, consider your ways. Go up to the mountain and bring wood and build the house, and I will take pleasure in it, and I will be glorified, said the Lord. You looked for much, and lo, it came little. And when you brought it home, I did blow upon it. Why, said the Lord of hosts, because of mine house that is waste, and you run every man unto his own house.
Amen.
Amen.
Anasemaje?
What is he saying?
Mwatafuta kweli kwa bidii vingi,
You are seeking diligently to get much,
lakini vyaja vichache,
but then what comes is little.
kwa sababu mumeacha nyumba yangu katika hali ya ukiwa.
The reason, you have forsaken my house in a desolate way.
Ndio nikakwambia mahali pengine anasema
That's why I told you, another place he says,
itakuweje watu wa mataifa
how will it be that the Gentiles, they are reaching to what is right, but not that righteousness of faith?
waifikie haki, lakini ile haki ya imani. Wanapoenda kwa njia zao za ibada,
When they go to their ways of worship,
hata kama ni kuchinja ng'ombe kaburini,
even if it means slaughtering a bull at the grave, there is no one who is regretting because they have slaughtered a bull at the grave, and here there is a child who has not gone to school.
hatoki hapo akajuta kwa sababu amechinja ng'ombe kaburini na hapa mwana amekosa kwenda shule. Ana hakika lile ambayo nililifanya, miungu ya baba yangu imesikia na mwana atasoma kesho.
He is very sure whatever he has done, then the God of my father are hearing and my child go to school.
Hata akachelewa, yeye hajuti.
Even if he delays, he is never regretting.
Amefanya hili kwa imani, si kwa sheria, kwa furaha.
He has done this thing by faith, not according to the law, with a lot of joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona amefanikiwa pale.
Tomorrow you see he has success there.
Ni kwa njia ya kikwao, lakini utaona amefanikiwa pale na amefanikiwa pale, maana hakufanya alafu akajuta.
Truly it's according to his tradition, but you see he's getting success there and he's getting success there because he never did it with a lot of regret.
Wakati Muisraeli ambaye ni wewe na mimi, amen, umefanya kweli la Mungu, hata umetoa zaka kweli, hata umetoa sadaka kweli, lakini ni kule kutimiza sheria.
At a time, the Israelite, who is you and me? Amen. Truly you have done what is godly. You have given a tithe. You have given a sacrifice, but fulfilling the law.
Haleluya!
Hallelujah.
Ya mwezi umefika, ela si vile Mungu alivyokuagiza.
That the month has come, but not according to the God's instruction.
Tena baada ya hapo unajuta, huifuati sheria ya Mungu kwa imani, ni kwa matendo.
And after that, you are regretting. You are not following the law of God by faith. It is by action.
Anasema hawakuifikia ile.
He's saying they never reached the promise of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufikia zile baraka na ule uzima hawakufikia Israeli, maana waliifuata sheria ya haki kwa njia ya matendo, si kwa imani, si kwa imani, si kwa furaha.
Reaching to the blessings and that life, they never reached that. The Israel never reached that. Because they followed the law of righteousness in a way of action, but not by faith. Not by faith. Not what by joy.
Wanajuta.
They are regretting.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakafika mahali wakasema, kuna faida gani basi kujitabisha kote huku, nala kwa tabu.
So they reached a point and said, what profit is there? Taking all this labor, I'm eating through difficulties.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 9:30 hapo chini
Let us read the book of Romans chapter 9.
Leo Jumatano Roho anagusa lile na lile na lile.
Today is a Wednesday, we are touching here and there.
Ni siku ya mafundisho.
It is a day of teachings.
Tulipewa na neno na mtumishi wake, na Roho huongoza kuguswa lile na lile.
We were given the word by the servant of God, and the Spirit may lead touching here and there.
Lengo la Mungu, Bwana Yesu alisema, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
The idea is, Jesus said, and you shall know the truth, and the truth will set you free.
Lengo wewe ufikie kweli kwamba kweli mimi nimemwacha Mungu, ili umrudie Mungu moyoni.
The idea is for you to hear the truth that truly I have forsaken God, that you may be able to return to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 30.
Verse 30.
Matendo 9:30 uendelee hapo chini.
Romans 9, verse 30.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Basi Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kama kwamba kwa njia ya matendo wakajikwaa juu ya jiwe lile
Amen.
lilikwazalo.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, had not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at the stumbling stone.
Amen.
Amen.
Anasema Paulo, tuseme nini basi?
He is saying, then what should we say then?
Kwamba watu mataifa wasioifuata haki walifikiria kwa haki kivipi?
That the Gentiles who never follow righteousness attain the righteousness.
Waifikirie haki hata waone kufanikiwa pale,
They reach the righteousness until they saw success there.
biashara zao ziendelee vizuri.
Their businesses were in progress.
Maana yeye akisikia atoe biriani
Because when he feels like giving something to their way of worship, after there he's never regretting.
kwa ibada yao, baada ya hapo hajuti. Amen.
Amen.
Hata akaona vikwazo kwa kazi zake,
Until he sees some stumbling in his work.
anasema ile ni majaribu tu.
He's saying, oh, these are just temptations.
Amen.
Amen.
Wakati hapa Mwisraeli yuko hapa
At that time, the Israelites were here,
anatumikia Mungu aliye wa kuokoa, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
who is serving the saving God, the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Amen.
Amen.
Anaifuata haki ya kutolea Mungu zaka na shukurani na kila toleo la haki, lakini leo haifikii haki.
He's following what is righteous, offering to God tithe and thanksgiving, and every offering that is righteous. But today he's not attaining righteousness.
Kwa sababu gani?
Why?
Maana aliifuata haki hii, lakini si kwa njia ya imani, ni kwa sheria.
Because he followed this righteousness, but not in a way of faith. It is according to the law.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa sheria tu, kwa matendo ya sheria.
It is according to the law, according to the works of the law.
Sije nikaonekana kwa kitabu cha zaka siko,
That it is seen in the book of tithe, it is there.
lakini kila amefanya si vile Mungu amemwagiza.
But whatever he has done is not according to the commandment of God.
Sije nikaonekana kwa kitabu cha shukurani siko.
That I should not be seen not missing in the book of thanksgiving.
Anafanya hivyo kutimiza ile sheria,
He is doing that, fulfilling the law, but not wholeheartedly.
lakini si kwa moyo. Ndani anasema amen, ana maswali, zinaenda wapi?
In his heart he is saying, Amen. He has some questions. Where is this money going?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii shaka yatoka wapi?
Then where is this doubting coming from?
Maana ulitaka kujua zinaenda wapi.
Because you wanted to know where this man is going.
Haleluya.
Hallelujah.
Zinaenda wapi?
Where is it going?
Zinaenda wapi?
Where is it going?
Wewe timiza sheria kwa moyo.
Just fulfill the law of God.
Na anasema Mungu mahali, kama kuna mtu anakula,
And God is saying somewhere, if there is anybody who is eating, just leave that upon me.
huyo niacheni mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi fanyeni haki.
You just do what is right.
Maana unapozuia wewe haki,
Because if you stop what is right until you do it in a way of the works of the law,
hata utende kwa njia ya matendo ya kutimiza tu, sije nikatafuta nikaonekana ndugu Rimba haonekani kwa kitabu, lakini si vile Mungu amekuagiza, basi wewe ndio unakula wewe.
or lest I be sought and not be seen in the book, but not according to how you have been commanded, then you are the one who is eating.
Wewe ndio unakula zaka ya Mungu.
You are the one who is eating the tithe of God.
Unapozuia shilingi ambayo Mungu amekuagiza umtumikie Mungu na uizuie, amen, utende visivyo, basi wewe ndio unakula.
When you are stopping your shilling, which God has commanded you, that you may serve him, and you stop it, amen. You do contrary, then you are the one who is eating.
Wewe ndiwe mwizi wa kwanza mbele za Mungu.
You are the first thief before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema hivyo Mungu hapa.
What is he saying? God?
Anasema yule aharibuye niachieni mimi.
He's saying you leave to me the devourer.
Ndio nikawaambia juzi, shetani aliona watu hawa wanaenda kubarikiwa hawa, wanaenda kuwa na mema hawa, hata wanyanya watapeleka magari hawa, maana wamepata imani hiyo, maana mtumishi wa Mungu ameshaomba.
That's what I told you the other day. The devil saw these people. They are going to receive blessing. They are going to get good things. Even grandmothers are going to drive because they have that faith. Because the servant of God has prayed.
Sasa akatafuta njia, wacha niwatoe kwa Mungu hao, niinue uzushi wa kuwafanya hao wasifate Mungu.
Now he looked for a way of taking them away from God. That I may spring up something of making these people not to follow God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shetani alijua hawa hata wanyanya watakuwa na manyumba ya permanent.
So the devil knew these people. Even grandmothers will have houses.
Hakuna ndugu atakayelala nje.
There is no brother to sleep outside.
Maana nguvu za Mungu zimeshuka kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
Because the power of God has descended by the prayer of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu. Ndio akainua uzushi, lengo wewe usite kufuata Mungu.
Mzungu. That's why he springed up something that you may.
Amkeni, amkeni mrudi kwa Mungu wa missionary.
So you wake up and return to the God.
Bado ni yule wa kubariki, wa kuokoa, wa kuponya.
He's still a blessing and he's still of salvation.
Yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
He is inside the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu. Bado ni wa baraka.
Mzungu.
Bado ni wa baraka.
He's still of blessing.
Bado ni wa kuponya.
He's still of salvation and healing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya mataifa wafanikiwe.
Okay, Gentiles are getting success.
Maana akienda kwa mizimu yake ile,
Because when they go to their way of worship, they offer their goats and slaughter them there.
atoe mbuzi yake aichinje pale, hajuti yeye.
They never regret
Hata afike nyumbani kuna njaa,
that they may reach home, there is hunger.
anasema hii ni uongo mtupu huu.
He says this is all lies.
Hata hajuti, anajua nimefanya iliyo haki kwa baba zangu, kwa koma za baba zangu, na kwa kutulia huko na kwa amani hiyo, utaona kesho amefanikiwa.
He's not regretting. He knows that I've done what is right to my forefathers. To my forefathers. And because of that calmness, and because of that peace, you find that tomorrow he's successful.
Hata wewe mwongofu wasema kujidhabisha ni kwa nini?
Now you are saved and you are saying, what? Why should I get out of trouble?
Yeye hatendi hivyo na shaka, hapana.
He's doing that with a lot of doubting. No.
Anafanya hivyo kwa imani, kwa furaha, hana majuto wala hachunguzi vimeenda wapi.
He's doing that by faith, with a lot of joy. He's not regretting. Neither is he investigating where is he taken to.
Anajua mimi nimetumikia miungu ya baba yangu.
He knows that I'm serving the God of my father.
Kule kwetu mtu hufa.
At home there, one may die.
Siku hizi wameanza kuchoka, lakini
These days they are getting tired of that.
siku hizi wamechoka.
These days they are getting tired of that.
Mungu wa missionary anawaokoa.
God of missionary saving them because missionary prayed.
Maana missionary aliomba. Amen.
Amen.
Aliomba watu waokolewe na utumwa.
He prayed that people should be saved from that slavery.
Mtu amekufa leo, amezikwa,
One is dead and is buried today.
watakaa pale kulingana na umri wa mtu,
They are going to stay there according to the age of the dead,
wakila na kunywa,
eating and drinking.
lakini wanakula kinywa kinywa, hawachinji saa hiyo,
But they're not slaughtering at that time.
lakini watakaa muda tena.
But then to stay there for some time, they are saying this is the second funeral.
Wanasema ni matanga ya pili. Sasa matanga ya pili haya,
So the second funeral,
wawe kama ni mhusika mkubwa, ni baba, ni mjomba, utafute ng'ombe, na kuna wambuzi, na kuna yule wa ng'ombe.
if you are a concerned, you are an uncle or a father, you have to look for a bull. And there is one to bring a goat, and there are those who to bring bulls.
Siku hiyo inapangwa, hata kama ni baada ya mwaka, wanapeana nafasi ya kutafuta, kutafuta.
So that day is planned. Even if it is after 1 year, they are giving you a chance to go and search.
Wako tayari hata watoto waache kusoma,
They are ready to leave children without going to school.
tafute ng'ombe.
But look there for a bull, because they are saying, I'm not right to offer goat.
Maana wasema huyo huyo mimi si wa mbuzi, mjomba huyo mimi ni wa ng'ombe mimi.
I am an uncle, I should offer bull.
Amen.
Amen.
Na watatafuta.
And they're going to seek.
Baba zangu kule kwetu Chonyi kule walikuwa wakatembea na mguu mpaka Mariakani hapa.
My father's in Chonyi there. They used to walk up to Mariakani here.
Miaka hiyo unasikia wanaenda Mariakani, wanakuja hapa kununua ng'ombe.
Those years you hear them going to Mariakani. They are coming here to buy cows
Hayo matanga ya pili kule tunayaita mabulu, mabuu, manake mtu alioza kitambo,
because we have that second funeral. That means that man rotted long time ago.
tunaita mabulu.
So we are calling that maggot.
Amen.
Amen.
Walikuwa wakatembea kutoka kwetu wanakuja mpaka Mariakani.
So they used to walk from our area coming to Mariakani.
Mimi sijui Mariakani, wanamaliza siku 2, 3, 4 hata wiki.
I never knew Mariakani that time. They are staying for 2-3 days.
Mwisho unaona wamekuja na ng'ombe zao.
Eventually you see them coming with their cows.
Maana waliweka tarehe 21 Disemba ndio siku ya zitachinjwa pale,
Because they said 21st of December, that is the day. And they will all be slaughtered there.
na unga utamwagwa pale paka mrundo. Unga wenyewe unasagwa, unga unasagwa,
And a lot of flour will be poured there.
Flour which will be grounded.
Wakati huo hakuna hati kuna fee ya mtoto.
And those days there's nothing like school fees for children.
Kama ni kusoma mukae kwanza.
If it is going to school, you have to remain behind first.
Huu ni wakati wa kutafuta ng'ombe ya kuchinja kaburini.
This is a time that we're looking for cows to come and slaughter the graveyard.
Na wataleta ng'ombe siku hiyo, ukoo wote utajaa pale.
And they're going to bring cows. That day, the whole clan will be assembling there.
Wewe una watoto waliolewa na wakwe watakuja pale.
You have children who are married with their in-laws, they will come there.
Inakuwa sherehe kubwa ya siku moja tu, leo na kesho imeisha.
A very big camp. For only 2 days, today and tomorrow, they're finished.
Amen.
Amen.
Ng'ombe zinachinjwa pale.
Then cows are slaughtered there.
Wanaimani huyu anapokea na unga atapika sima ale.
They have faith that this one is receiving. And this fly is going to prepare food and eat.
Na mwenye alishindwa pesa za kwenda kusaga, mwenye alishindwa pesa za kwenda kusaga
And anyone who had no money to go and grind maize, he's pondering that maize and he's pouring that whole basket of maize there.
anatwanga inakuwa pure, anamwaga kapula pure pale. Ana imani hata nilaumu huyu babu huyu.
He is have faith that he'll never blame me.
Pure ndizo hizo, ukasage upike sima.
That is the maize now you can grind them and prepare food.
Mimi sikuwa na pesa za kusaga mimi.
I had no money to take it to the mill.
Chukua pure hizo na ng'ombe nimekuchinjia, kasage mwenyewe.
So take this maize and I've slaughtered a bull for you. Go and grind it yourself.
Wana imani huko kaburini amepokea.
They faith that he has received that sacrifice on the grave.
Na kesho milango ya karo inafunguliwa, watoto wanasoma.
And tomorrow the doors of school fees are being opened.
Amen.
Amen.
Hata wewe mwongofu unajuta, basi mimi kuokoka kwangu ni kwa nini huku?
Even you as a seventh you are regretting, then what is the meaning of my salvation? Yeah.
Maana wafanya hivyo kweli, waifuata kweli sheria ya haki, lakini huku una wasiwasi, sijui zaenda wapi, sijui kuna wengine anakula, sijui ni nani.
Because truly you are doing that. You are following the law of righteousness, but with a lot of worries. I don't know where this money is going. I don't know whether there are some people eating this money.
Tokeni huko, tokeni huko, tokeni huko.
Come out of that place. Come out of that place. Come out of that place.
Haleluya!
Hallelujah.
Mrudi kwa Mungu wa missionary aliye ndani ya mtumishi wake.
Come back to the God of missionary who is inside the servant of God, Emmanuel Mzungu.
Maana tunapofanya hivyo, unapotumika kwa shaka hivyo, umeushusha mkono wa mtumishi wa Mungu.
Whatever you're doing that, you are being condemned because of that doubting. You are letting the hand of the servant of God to lower down.
Amen.
Amen.
Unapotoa zaka kwa kusita na shukurani kwa kusita, unashusha mkono wake mtu wa Mungu.
When you give tithe with hesitation and thanksgiving with hesitation, you are lowering the arm of the servant of God.
Wataka ashindwe, injili isiende mbele.
You want him to be defeated, that the gospel may not go forward.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Rudini, rudini, Mungu bado ni yule yule wa baraka, wa uzima, wa amani.
Then come back to God. God is still the same. He's still of blessing, of life, of peace.
Tokeni huko.
Come out of those areas.
Shetani ni mwongo, shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Akitaka kuangusha kanisa anazua uzushi pale ndani.
When he wants to fail the church, he will spring up something inside there.
Kimbieni, kimbieni, turudi kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake, tumtumikie kwa moyo, tumtolee kwa moyo.
Then he run away from him. Run away from him. Come back to our God of the founder mother, inside the servant of God. Let us start return to him wholeheartedly and offer to him wholeheartedly.
Nimeona ndugu mmoja leo, haleluya, amekuja na gari hapa, ndugu mdogo mdogo tu, ameleta simiti 30 kwa kanisa ijenge.
I saw one brother today. Hallelujah. He has come with a car here. A very small brother has brought 30 bags of cement that the church may be constructed.
Amen.
Amen.
Simiti 30, hata yeye mwenyewe hana nyumba, hajajenga.
30 bags of cement. He has no house. He has no constructed a house.
Amen.
Amen.
Nikajua huu ni uvivio Mungu ameanza wa watu kumrudia Mungu.
Then I knew this is a revival God is beginning of people returning to God.
Haya, wewe kaa ukitafuta.
If you, hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Tuliona baraka sisi kwa Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, na leo kwa mtumishi wa Mungu.
We saw the blessing in the God of missionary and the founder mother. And today the servant of God.
Baraka nyingi tumeziona, manyumba yameanza, magari 9 yakaja pale, tena ikaongezeka nyingine si 9 peke yake.
A lot of blessings we have seen. Big houses have begun. 9 vans came there. And they're not 9 alone.
Haleluya. Lakini tumemwacha mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. But we have forsaken the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkono wake tumeuacha uanguke.
His arm, we have left it to fall down.
Kwa wewe kusema kuna faida gani?
By you saying, what profit is there?
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue hivyo umeacha mtu wa Mungu, mkono wake huinui tena.
Not knowing that, you are forsaking the man of God. You are no longer uplifting his arm.
Ndio biashara zina matatizo,
That's why businesses have problems
mishahara ina matatizo.
and salaries have problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Mishahara ni matatizo kwani sasa hata saa hii ni vilio.
Salaries have problems. Even at this time, salaries are through problems.
Mishahara ni matatizo, biashara ni matatizo, kampuni zimepunguza mishahara.
Businesses are through problems. Companies are lowering the salaries because you are robbing God.
Maana wewe unaibia Mungu. Wewe kwa kusita kumtolea Mungu kamili anavyokuagiza, basi wewe ndiwe mwizi, hata hakuna mwingine, ni wewe wewe.
By your hesitation, offering to God fully as He's commanding you, then you are the thief. There is no another thief. You are the one.
Haleluya, ni wewe wewe.
Hallelujah. You are the one.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He is defeated in the name of Jesus.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He is defeated in the name of Jesus.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
He is defeated in the name of Jesus.
Maana kanisa la Mungu limemrudia yeye Mungu wa missionary aliye ndani ya mtumishi wake.
Because the church of God has gone back to God, who is inside the servant of God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Tusomee tena hapo, mbona hapo ni pazuri.
You read for us that verse,
Alafu uende kwa Malaki 3:13, 14.
and then we go to Malachi 3.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, had not attained to the law of righteousness. Wherefore? Because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumbled at that stumbling stone.
Amen.
Amen.
Israeli waijuao sheria ya haki na wanaotumikia Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
The Israel who know the law of righteousness and who are serving the God of Abraham, Isaac, and Jacob,
lakini hiyo haki hawaifuati kwa imani.
but they are not following the righteousness by faith.
Maana yake kwa furaha, wanaifuata kwa njia ya matendo.
The meaning is with joy. They are following it according to the law.
Maana yake kwa matendo, maana yake kwa wasiwasi, si kwa furaha.
The meaning of that is with a lot of worries, not joyfully.
Wanatenda kweli, lakini ni kutimiza hiyo sheria tu, isije ikaonekana wamepita kikapu.
So they are doing it really, but just fulfilling the law. Unless they are seen that they are overpassing the basket.
Lakini vile wanavyotoa sadaka leo si vile Mungu ameagiza.
But when they're offering offering today, it's not according to how they have been commanded.
Amen.
Amen.
Maana moyoni wameingia maswali, zinaenda wapi?
Because in their heart they have questions, where is this money going?
Wewe ndio ukulaye wewe.
Then you are the one who is eating.
Wewe unaipunguza wewe, amekutuma 500 na 1,000 na leo wapunguza, maana sasa napeleka.
You who is reducing. He has instructed to give 300 and 1,000, and today you are reducing because now I'm taking this money.
Una maswali, inaenda wapi?
You have some questions, where is this money going?
Haya, wewe ile unapopelekea watoto wako ununue sukari nyumbani mwako na upeleke fee ya mtoto, umeiba zaka ya Mungu.
So that money you are taking to your children, they buy sugar for your house, and you are taking for school fees, then you have stolen the tithe of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeiba zaka ya Mungu.
You have stolen the tithe of God.
Umeiba shukrani ya Mungu.
You have stolen the thanksgiving of God.
Wewe umeiba.
You,
Hata si mwingine basi.
not another person.
Ni wewe na mimi.
You and me.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo vilio vitoke wapi?
Today, a lot of crying. Where is it coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo vilio vitoka wapi?
Where are the cries coming from?
Na Israeli ndiye wa kwanza Mungu ajitukuze maishani mwake.
And Israel is the first one that God may glorify himself through him.
Na Mwisraeli ni wewe na mimi.
And the Israel is you and me.
Mungu wa missionary alituita ili ajitukuze maishani mwetu.
God of missionary called us so that he may glorify himself in our life.
Lakini shetani alizunguka.
But the devil went round.
Shetani alizunguka akaona watu hawa wanaenda kuvuka bahari ya Shamu hawa.
The devil went round and saw these people, they are going to cross over the Red Sea.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kimbieni, tukimbie, tumrudie Mungu wa missionary na mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
Run away. Let us run away and return to the God of missionary and the founder mother who is inside the servant of God.
Bado yeye ni wa kuokoa, bado yeye ni wa kubariki, bado yeye ni wa kuinua, bado yeye ni wa kuponya.
He is still of salvation. He is still a blessing. He is still uplifting. He is still a healer.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana kuma mwingine alaye, Mungu anasema niachie mimi.
Hallelujah. Because anyone who is eating, God is saying, leave that one to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini jihadhari,
But be careful.
yaweza kuwa wewe ndiwe wa kwanza wewe, na mimi naweza kuwa wa kwanza alaye.
You may be the first one. And I may be the first one.
Amen.
Amen.
Maana nimetoka nyumbani mwangu, ameniambia 100 hii peleka sadaka, 1000 hii peleka sadaka, lakini niseme tabu hii yote ni ya nini?
Because I've come from my home. He has told me, give this 100 bob as tithe and take this 4,000 as tithe. But I'm saying, what? All this trouble, whatever for.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaleta 100.
So you're bringing 100 bob.
Wewe ndiwe mlaji wa kwanza.
Then you are the first eater.
Ile uliyoizuia ile si haki yako ule na nyumba yako.
The man that you have hindered is not rightful for you to eat it with your house.
Ndio anasema mwakimbilia miji yenu.
That's why you are saying you are running to your houses.
Ndio waweza kuona watoto ufahamu wa masomo hamna,
That you may see children have no understanding in schooling, a lot of crying.
ni vilio vingi. Haya masomo yako wapi sasa?
So where is the education now?
Haleluya!
Hallelujah.
Na tukamrudia Mungu kanisa kwanza,
And if the church returns to God first,
korona inaenda.
Corona will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Inaenda na makampuni yafunguliwe upya, mishahara ijazwe
Corona will go, and companies will be opened afresh, and salaries will be topped up,
na kila kitu kijae.
and everything will be topped up.
Mungu anaangalia kanisa kwanza, maana hukumu ya Mungu inaanza kwa kanisa kwanza, kwa Muisraeli aijuaye kweli.
God is first looking at the church, because the first judgment will begin with the church. To the Israelites who know the truth, and the devil knows that.
Na shetani anajua hivi, baraka zinaanza kwa kanisa kwanza, kwa watu waijuayo sheria ya Mungu.
Blessings are beginning with the church first. To the people who know the law of God.
Ndio ana challenge yeye.
That's why he has that challenge.
Ukiona ameinua uzushi, lengo anatoa watu kwa Mungu, anatoa watu kwa Mungu, anatoa watu kwa Mungu.
You see him springing up something. The idea is taking people away from God.
Turudi, turudi, turudi.
So let us all return to God.
Rudini, anasema rudini.
Return. God is saying return.
Tusomee Malaki 3:13 na 4, alafu tumalize na hapo hapo 7.
Read for us the book of Malachi 3.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nasikia wokovu pale ndani.
I feel a lot of salvation there.
Na mtumishi wa Mungu alisema hilo neno kuna wokovu, hilo neno kwa hilo neno.
And the servant of God said, that word, there is salvation in that word.
Hilo neno kuna wokovu hapo.
There is salvation in that word.
Alisema hilo neno hilo kuna wokovu kwa hilo neno.
He said that word, there is salvation in that word.
Kuna wokovu kwa hilo neno.
There is salvation in that word.
Na wokovu huko kweli.
And salvation is truly there.
Sijui wewe wasikiaje hapo.
I don't know how you're feeling.
Amen.
Amen.
Tusomee Malaki 3:13, 14.
You read for us. Malachi chapter 3.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wajengwao, naam, wamjaribuo Mungu.
Basi wacha hapo tu.
Your words have been stout against me, said the Lord. Yet you say, for what have we spoken so much against thee? You have said, it is vain to serve God. And what profit is it that we have kept his ordinances and that we have walked mournfully before the Lord of hosts?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He is saying,
maneno yale yamekuwa magumu.
your words have become a stout to me.
Kwangu mimi yamekuwa magumu.
To me, they have become a stout.
Alafu ninyi mwasema tumesema maneno hayo lini?
And then you are saying, then how have we spoken that word?
Saa ngapi na ni wapi?
At what time and where?
Ushahidi uko wapi kwako wewe Mungu kwamba tumesema maneno yako ni magumu?
Where is the witness that we have said all those stout words?
Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
You have said, serving God has no profit.
Tumesema hivyo kwa nini?
Why have we said that?
Maana mnazuia zaka na dhabihu, hamleti kamili, hamuna upendo ule wa kwanza, hamuna furaha ile ya kwanza.
Because you are stopping your tithe and your sacrifice. You don't have the first love. You don't have the first joy.
Hata mnafanya kweli, lakini si kwa furaha ile ya kwanza.
So you are doing the truth, but not with the first joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwafanya kweli, lakini kwa matendo ya sheria tu, si kwa imani.
You are doing the truth, but according to the law, not by faith.
Kufanya mwafanya kweli, lakini si kwa imani tena, si kwa furaha tena, si kwa amani tena.
Truly you are doing, but not by faith, not with a lot of joy, not with a lot of peace.
Hivyo mnaniibia.
So that way are robbing me.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema nirudieni mimi.
So he's saying, return to me.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Nirudieni nami nitawarudia.
Return to me, and I also return to you.
Maana yeye anatuwazia mema, tuwe na mema siku za mwisho,
Because he's thinking good of us, that we may have an expected end, that we may have joy at the end.
tuwe na furaha siku za mwisho. Mbona twaenda mwisho?
Because we are going at the end, because days are not going back.
Maana siku hazirudi nyuma. Ukilala ukiamuka, yeye anahesabu plus.
When you sleep and wake up, it's counting.
Unaona miaka inarudi nyuma wewe.
You think years are going back.
Ukilala ukiamuka unaenda mbele,
When you sleep and wake up, you are going forward.
waenda mwisho.
You are going to the end.
Na anasema huo mwisho utakuwa wa furaha.
And he's saying that end you have joy.
Mbona leo waenda mwisho na unakuwa wa huzuni kivipi?
So today you are going to the end, you have a lot of grief. Why?
Naye anasema siku za mwisho utakuwa wa furaha.
And he's saying, at the last day, you'll have a lot of joy.
Amen.
Amen.
Furaha itakuja, maana wanitafuta kwa moyo, waniomba kwa moyo.
Then joy will come because you are searching for me wholeheartedly. You are praying for me wholeheartedly.
Na shetani alikaa chini akafanya plus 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 plus, akajua watu hawa nitawawezaje hawa.
And the devil sat down and did some planning and knew this, how am I going to disable these people?
Haleluya! Ndio ukaona uzushi unazuka hapa.
Hallelujah. That's why you saw a lot of things springing up.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Huo ni uongo wa shetani.
That is the lies from the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakwambia anakula, kuna ndugu anakula.
He's telling you he's eating. There is a brother who is eating.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ukapelekwa kotini, una ushahidi, basi ni wewe wa kwanza, wewe unaizuia sasa.
If you are taken to court, will you give away evidence? Then you are the first one who is stopping that.
Amen.
Amen.
Wewe ndiwe wa kwanza,
You are the first one.
na ujue vile ambavyo katika serikali za duniani, vile ambavyo katika serikali za duniani zina anti-corruption unit
And you should know, if the government of the world, according to the way the government of the world, they have an anti-corruption unit of pursuing somebody.
za kufuata mtu. Amen.
Amen.
Na vile unavyoona katika serikali za duniani
According to how you are seeing the government of the world,
zina watu watoe ushuru
they have those who are taking taxes
kamili kulingana na biashara yako.
according to the business you are doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu naye alitupa ushuru, zaka kamili, sadaka.
God also has his tithes and offering.
Na wewe kama unaiba, kuna anti-corruption ya Mungu.
And if you are robbing anything, the anti-corruption of God is there.
Kwa hivyo wewe leta kamili, kama yuko alaye,
So you bring it according to the instruction. If there is anybody devouring,
anti-corruption ya Mungu iko.
the anti-corruption of God is also there.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na ujihadhari, maana isije kawa ni wewe yuko hapo nyuma, wanakuja tayari na faili zao,
And you should be careful, unless you are the one who's doing that. Maybe they are behind you.
wanasema wataka ubarikiwe kivipi wewe?
They are saying you want to be blessed how?
Na siku ile nilikutuma zaka hii hukufanya, badala ya 500 ukatoa 200.
And that day we told you to offer this tithe and you never did it. Instead of 500, you gave 200.
Maana ulisema kuna faida gani kujitaabisha, kulala njaa, mpaka na jaa madeni ya fee za shule.
Because you said, what profit is there? Taking a lot of trouble, sleeping without food. I have a lot of debt for school fees.
Kumbe mimi napeleka na hakuna haki.
And I'm taking this money there and there is no righteousness.
Oh, alafu na mwezi huu nao, haleluya, iko
And again this month, hallelujah. That is there.
anti-corruption unit ya Mungu iko.
The anti-corruption unit of God is there.
Haleluya. Ndio utaona biashara ile inafungwa na Mungu mwenyewe,
Hallelujah. And you see that business closing down by God himself.
na business ile nayo inafifia na Mungu mwenyewe ndiye amefanya.
And that business is also closing down by God himself.
Maana wasiotoa kodi la serikali, hizo biashara zinafungwa, wananyang'anywa license.
Because those who are not giving tithe to the government, their businesses are closed down.
Amen.
Amen.
Wananyang'anywa kibali cha kuendeleza hiyo kampuni
The permit is taken away of progressing that company and that shop.
na hilo duka. Ulinyang'anywa kibali hao bado uko nacho.
The permit was taken away.
Kunyang'anywa kibali, utaona mali yaenda, faida hakuna.
The permit is taken away. You find that you are selling but not getting profit.
Kibali kimeenda na Mungu mwenyewe.
The permit has been taken by God himself.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wokovu.
There is salvation.
Kuna wokovu hapo ndani hapo.
There is salvation inside here.
Hapo ndani kuna kuokoka hapo.
Inside there, there is a lot of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ameshindwa, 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 ameshindwa.
The devil is defeated, is defeated, is defeated.
Shetani ameshindwa.
The devil is defeated.
Kanisa la Mungu limemrudia Mungu.
The church of God has returned to God.
Baraka tunazo.
We have the blessing.
Shetani ameshindwa.
The devil is defeated.
Tumefahamu challenge yake.
We have known his challenge.
Hivi tumejua challenge ni muongo.
So we have known his challenge is a liar.
Haleluya. Kila mmoja amwambie shetani kule moyoni, nimejua wewe ni muongo.
Hallelujah. Everyone to tell the devil in his heart, we have known you are a liar.
Ulinichallenge kunitoa kwa Baba Mungu, kunipa kutumika na kusita, kuungama dhambi na kusita, ili nihesabiwe mudhambi.
You have challenged us. We have taken us from our Father God. That we serving him with a lot of hesitation. That I should be counted a sinner.
Umwambie Mungu, leo mimi namrudia Mungu.
Tell God, today I'm returning to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo ni uongo wa shetani.
That is the lies from the devil.
Tusomee Malaki 7, usome hapo chini.
Read Malachi
3 hiyo 7 usome hapo chini kwenda.
chapter 3 verse 7.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Endelea.
Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Alafu anasemaje? Alaye atamfanyaje?
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala Hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Haya, wacha hapa.
Even from the days of your fathers, you have gone away from mine ordinances and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But you said, wherein shall we return? Will a man rob God? Yet you have robbed me. But you say, wherein have we robbed thee? In tithe and offering. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now wherein, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. And I will rebuke the devourer for your sake, and he shall not destroy the fruit of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts.
Amen.
Amen.
Anasema yule alaye, mimi ndimi nitakemea, si ninyi.
He's saying the devourer, I'm the one who is going to rebuke him and not you.
Haya, wewe wakemea wewe, hiyo kazi si yako.
Then why are you rebuking him? That work is not for you.
Amen.
Amen.
Unazuia haki ya Mungu.
You are doing what is not good right before God.
Anasema alaye niachieni mimi.
He's saying, leave the devourer to me.
Na ni wewe unayezuia wewe.
And it is you who is stopping.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaizuia haki ya Mungu.
You who is stopping the righteousness of God.
Wewe ndiwe ulaye wewe.
You are the one who is eating.
Ndio tuamke, tuamke kumekucha.
So let us wake up, it is now dawn.
Tuamke kumekucha, tuamke.
Let us now wake up, it is now dawn.
Tumrudie Mungu wa missionary na mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
Let us return to God of missionary and the founder mother, who is inside the servant of God, and uplift the arm of the servant of God by building churches, by bringing complete tithe and loving each other and esteeming each other better.
Tuinue mkono wa mtumishi kwa kujenga makanisa, kwa kuleta zaka kamili, na kwa kupendana na kuhesabiana bora. Haleluya!
Hallelujah.
Maana hiyo ndio haki tuliyoachiwa na ndio haki iliyowekwa na Mungu.
Because that is what is right. And that is what is right, but that was kept by God. We love each other and esteeming each other better.
Tupendane, kuhesabiana bora, tufanye hayo kwa moyo.
Let us do that wholeheartedly.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana walipoinua mkono wa Musa, Israeli walishinda vita, na uliposhuka Israeli walishindwa.
Because when they uplifted the arm of Moses, Israel prevailed in the war. And when the arm descended,
Israeli walishindwa.
the Israelites were defeated.
Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda vita, na alipoushusha
When the arm of Moses was lifted, the Israel prevailed in the war. And when the arm came down, or they were defeated in the war.
wakashindwa. Haruni na Huri wakasema, sasa kwa vile mzee wetu mkono unachoka huu,
So Harun and Hur said, now, because the elder's arm is now getting tired, let us support it with some stones so that it can stay standing the whole day, so that we can prevail in the fighting.
tuwekee mawe, tuwekee mawe, ushinde kusimama ili tushinde vita. Wewe uliondoa mawe, uliondoa mawe uliokuwa unawekea Musa, na Musa wetu ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Now you remove the stone which you are supporting Moses, and our Moses is the servant of God, Emmanuel K. Muzungu.
Amen.
Amen.
Uliondoa jiwe la zaka ulikuwa unatoa na sadaka ulikuwa unatoa ukapunguza,
Now you remove the stone of tithe which you are offering, and the offering that you are giving, and you reduce.
Umeshusha mkono wa Musa.
Now you have made the arm of Moses to come down.
Amen.
Amen.
Je, tangu ufanye hivyo, je, unashinda vita?
And from the time you did that, are you prevailing in the war?
Vita vya biashara, vita vya uzima.
The fighting in the business? The war of life?
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Regesha mawe, turegeshe mawe, turegeshe mawe, turegeshe mawe, turegeshe mawe, turegeshe mawe, turegeshe mawe.
Now let us return the stones. Let us return the stones. Let us return the stones everywhere. Return the stones. Let us return the stone.
Anasema Mungu wetu, kama yuko alaye, kama yuko alaye niachieni mimi,
He's saying, our God, if there is anybody who is devouring, if there is any devourer living to me, unless it may be you.
sije kawa ni wewe. Amen.
Amen.
Mimi naomba Mungu wa mama mwanzilishi, kile kidogo, kile kidogo Mungu aniagizapo nitende kwa uchache wangu, kile kidogo.
I'm praying the God of the founder mother, that little, that little which God is commanding me, that I may do it with faithfulness.
Na ninaomba nisiondoe mawe, jiwe langu lile lile kokoto moja ile nisiipunguze, niiweke pale.
That I'm praying I should not remove the stone. If that one piece of ballast, I should not reduce it and bring it here complete.
Na wewe nawe uweke kokoto yako hii, na yule kokoto yake ile, na yule kokoto yake ile.
And you also bring your ballast here. And that one to bring his ballast. And that one to bring his ballast.
Mkono wa Musa upate nguvu,
That the arm of Moses may be strong.
Apate nguvu, ajenge makanisa, kazi ya Mungu iende mbele.
That the arm may be strong and build churches. That the work of God may go forward.
Huko ndio kuinua huko.
That is now what is uplifting.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri wapate tikiti waende huko na huko.
Preachers may get fare to go here and there.
Wewe unazuia injili kwenda mbele.
You are stopping the gospel from moving forward.
Anti-corruption ya Mungu iko pale ndani.
The anti-corruption of God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mafaili yao wanakuja, malaika wanakuja.
With their fight, they're coming behind you.
Nasema hodi Mr. Mkala,
They are saying, knocking Pastor Mkala, Or bring your record on how you're offering.
Leta rekodi yako ya biashara yako. Amen.
Amen.
Ulikuwa ukitoa zaka hivi, lakini kuna siku ulisema kuna faida gani?
You used to give your tithe this way, but there is one day you said, what profit is there?
Hapa hukufanya sawa, na hapa hukufanya sawa, na hapa hukutenda kama Mungu alivyokuagiza.
Now you did not do what is right here, and you didn't do what is right here, and here you did according to what God commanded you.
Kwa hivyo leta leseni yako ya biashara.
So bring your license of doing business.
Unayo kweli ya council, lakini ya Mungu ya kufanikisha umenyang'anywa.
Truly you have it with the council, but that of God of success have been taken away.
Ile ya manusupaa umeweka pale, lakini hiyo haifanikishi.
You have that one from the municipality, but that one does not bring success.
Ile ya Mungu ifanikishayo umenyang'anywa.
That one of God which brings success has been taken away.
Ndio vilio vimejaa duniani.
That's why we have a lot of crying in the whole world.
Wenye wa kampuni wamrudie Mungu, walete zaka kwa makanisa ya Mungu,
That the owners of company might return to God. That they may bring tithe to the churches of God.
walete mabati kwa makanisa ya Mungu inayojengwa.
That they may bring iron sheet to the churches of God, they may be constructed.
Mungu ataregesha makampuni.
Then God will return the companies.
Sisi waongofu ndio tumekuwa Yona kwa kampuni.
And we who are saved men, we have become Jonah in the companies.
Mlipofikia mahali tu na kusema kuna faida gani?
When you reach the point and said, what profit is there?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka mwezi huo kampuni zikakosa nguvu.
From that month, all the companies have lost strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo, haleluya, haleluya, mishahara ikapunguzwa, maana mali inafanywa na wateja hakuna,
From that day, hallelujah, hallelujah, the salaries were reduced because they are bringing a lot of commodities, but there are no customers.
maana ndege za kupeleka hizo mali ng'ambo hakuna, ndege za kupeleka hizo mali hakuna.
Because aeroplanes to take those commodities abroad are not there.
Amen.
Amen.
Sasa wewe ulipe mshahara kamili nini?
So how will you be paid your salary complete?
Na ni wewe mwongofu uliye kwa kampuni wewe. Ni wewe mwongofu uliye kwa kampuni.
And it is yourself now who is in the company.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama ulisimamishwa kazi, popote pale ulipo ulimwenguni, kule moyoni mwambie Mungu nisamehe.
Even if you are sacked or stopped from work, wherever you are in the world, in your heart tell God, forgive me.
Hiyo kampuni iliyokusimamisha Mungu ataifufua na mtarudi makazini, mtarudi makazini, mtarudi makazini.
That company that stopped you, God will revive it, and you'll go back to your work, and you go back to your work, and go back to your work.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Zitafufuka kwa jina la Yesu.
Everything will revive in the name of Jesus.
Na korona itaenda kwa jina la Yesu.
And Corona will go away in the name of Jesus.
Watoto wetu wasome kwa amani.
And our children go to school with a lot of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Na waomba tusimame tukimrudia Mungu mioyoni mwetu, tuanze sisi kanisa kumulilia Mungu, unisamehe kweli mimi nilifika mahali nikasema kuna faida gani kama nitapeleka hiki na nikapeleka hiki na kuna mtu anakula, ni nani na ni wewe?
Hallelujah. Let us all stand up. When we return to God, in our heart, and we begin as a church, we cry to God, forgive me. Truly I reached a point, and I said, what profit is there if I'm going to take this, and I'm going to take this, and there is somebody who is eating, then who is that eating? And it's you.
Shetani ni mwongo, tumkimbie.
The devil is a liar. Run away from him.
Aliinua uzushi huo, lengo auwe kanisa.
He's bringing up that lies. The idea is to kill the church.
Ndio Mungu amepeana neno hili katika mtumishi wake, lengo tufufuke, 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 tufufuke.
That's why God has given up this word through his servant. The meaning is for us to be revived and to be revived and to be revived.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kuna ufufuo kabisa, hata mimi nausikia kule moyoni, maana neno hili lilitoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu na limetoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
And there is revival here. And I'm also feeling the revival. Because this word has come from the mouth of the servant of God and from the God of the founder mother.
Shetani ni mwongo, ameshindwa kwa jina la Yesu, tena ameshindwa kwa jina la Yesu.
The devil is a liar. And he's defeated in the name of Jesus. And he's defeated in the name of Jesus.
Maana watu wa Mungu dunia nzima wamepata ufahamu, kumbe shetani ulinichallenge, na hivi saa hii mioyo yao inamrudia Mungu.
Because people of God in the whole world have got the idea, the knowledge that the devil challenged them. And at this time, in their heart, they're turning to God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ulimpa neno hili Baba, na ukampa kuona lina wokovu, na kweli lina wokovu. Unaona shetani Baba aliyeinua uzushi, lengo watu wako warudi kufanya kazi yako kwa matendo ya sheria, si kwa moyo, si kwa furaha, wahesabiwe kukuibia wewe. Bwana, samehe kanisa lako kwanza na dunia nzima. Samehe kila mmoja ambaye moyoni umemjalia kujuta na yuko tayari Bwana kuregesha mawe kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Leo ni Emmanuel Kea Mzungu. Samehe kila mmoja popote pale alipo, popote pale anaposikiliza, ambaye moyoni amejuta. Maana kweli Baba umetuma neno hili, tumepata ufahamu kweli tumekuacha. Samehe watu wako Baba, uwajalie toba ya kukurudia wewe, kubwa kwa mdogo, vijana kwa wasichana, wakurudie wewe. Uzushi huo ukatoke mioyoni mwa kila mmoja, mwa kila mmoja. Furaha ile ya kwanza, bidii ile ya kwanza, moyo ule wa kwanza wa kupendana, wa furaha, wa kuhesabiana bora, ukauregeshe kwa kanisa lako. Umoja ule wa kwanza, Kuinua kule kwa kwanza, Baba ukakuregeshe kwa kanisa lako. Maana shetani kwa neno hilo ametia kutopendana, kudharauliana, kutokuheshimiana. Semee kanisa lako Baba wa mbinguni. Asante kutimiza Mungu wa missionary. Asante kutimiza Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel ya Mzungu. Asante kuliponya kanisa lako uliyempa mtumishi wako neno hili kwa kusudi la kufufua kanisa lako. Asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, uliye hapa na uliye huko nje unayesikiliza neno hili, neno ni moja tu, kubali moyoni kweli, mimi nimerudi nyuma,
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, who is here and who is outside hearing this word, the word is one. Agree in your heart that I have backslided.
nisamehe Baba wa mbinguni, ninakurudia wewe kutoka leo, hata kama huna hata shilingi, lakini mwambie Mungu nisamehe, kweli nilifilisika, nilifutwa kazi, maana moyo wangu nilifika mahali nikasema kuna faida gani,
Forgive me, Heavenly Father. I'm returning to you from today, even if you have no shilling. But you tell God, forgive me. Truly, I've gone bankrupt. I was sacked because my heart had reached a point, and I said, what profit is there?
nikaacha kutenda haki.
I left for doing what is right.
Umwambie Mungu nisamehe,
So tell God, forgive me.
nitakurudia wewe.
I will return to you.
Unisamehe, unipapo kazi nitarudi tena Baba, kukuheshimu wewe, kutenda kwa moyo, na Mungu atakurudia, na kwa imani ameturudia.
You forgive me. When you give me employment, I return to you and honor you and do everything wholeheartedly. And God will return to you. And by faith, he has already returned to us.
Kwanza tumwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako, alafu mwambie Bwana Yesu, mwambie asante Mungu wa mwanzilishi kwa neno ulilompa mtumishi wako na pumzi unayolinena wewe Baba.
Let us tell Jesus, thank you for your word. And again, you tell Jesus, tell him, thank you, God of the founder mother, for the word you have given to your servant and the breath that you are speaking the word.
Asante kwa kunipa ufahamu, ufahamu kwamba nimekuacha.
Thank you for giving me the knowledge. Knowledge that I have forsaken you.
Umwambie na ni kweli nimekuacha.
Tell him, truly I have forsaken you.
Mkubwa kwa mdogo mwambie nijalie toba ya kukurudia wewe, niumbie moyo wa toba kukurudia wewe.
From the small ones, tell him, enable me, all of us, to return to him. Create the heart of repentance returning to you.
Unisamehe kwa kukuacha Mungu, unifufue maishani mwangu na nyumba yangu na kazi yangu, nami nitarudi, niko tayari kurudi, unirudie, maana ulisema akuachaye utamwacha na akurudiaye utamrudia.
And forgive me for rejecting you, God. And revive me in my life and with my house and with my work. And I return to you. I'm ready to return to you. I return to you because you said, whosoever forsakes you will forsake him. And whosoever returns to you, is going to return to him.
Nirudie, maana nimekurudia.
So return to me because I've returned to you.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante, asante Baba
Baba, katika jina la mwanao Yesu, jina lenye uwezo mwingi, jina lenye mamlaka.
Mungu,
Wewe ni Roho na Roho najua yote, na wale wanaongozwa na Roho wako ndio wana wako. Baba, umeona Bwana moyoni mwangu mimi nimekuacha, nikasukumia mbali kazi yako, nikanena mengi yaliyochukiza machoni pako kwa kukosa ufahamu kwamba mwovu shetani amepata nafasi ya kunirudisha nyuma mbali na wewe.
wewe ni nipeana neno hili Baba,
Ewe unisemehe Baba wa mbinguni, tangu leo umba moyoni mwangu moyo wa toba wewe Bwana, niajalie moyo wa toba wa kukurudia wewe kwa lile pendo la kwanza, kufurahikia kazi yako, kufurahikia
Mungu nakuomba Baba, kwa neno hili ulilopa.
maongozi, kuenenda inavyonistahili mwito wangu ulioniitia katika wokovu wako, mwenendo wa Ee Mwokozi, asante, maana umekusudia kunirudisha kwa njia yako, nikaenende sawa na unavyoniagiza, nikawe mtu nayeamrika, nikawe mtu nayeagizika na wewe, kufanya yaliyo ya mapenzi yako, kuinua kazi yako, kuinua mkono wa mtumishi wako.
Asante Baba kuliponya Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima. Baba, toba, toba ya kukurudia wewe, toba ya kukurudia wewe. Semee watu wako Baba, yasio na maana waliorejesha watu
Baba, ni asante kunisaidia, kuniongoza, kunifundisha, kunifahamisha kweli.
Ewe mfalme,
Bwana uovu, Bwana uniajalie kile kichache unachoniajalia. Bwana niajalie na mimi kuamrika na wewe, ili nisikose mema ulionikusudia. Asante hata kwa ulipo na watu wako walikuamini, wajapo wewe Mungu maana katika mamlaka yako hata leo
pale
Mwokozi, asante, maana umepata sifa Bwana Mwokozi, asante, maana waenda kutimiza yaliyo ya zaidi maishani mwangu.
samehe, wainue makampuni Baba.
Bwana, boresha maisha yangu, unisaidie nikawe na uaminifu, nikawe na uaminifu kufanya sawa na unavyoniagiza.
tuokoe Baba, ukaturudie.
Bwana, asante, asante, asante.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona nchi inaanza kuleta vurugu, haya maana yake utafanya wapi biashara?
The meaning is, where are you going to do business?
Ndio tuombe Mungu wetu alete amani kwa jirani zetu wale.
That's why we should pray to our God to bring peace to our neighbors here.
Lengo watu wakose kufanya biashara,
The idea is people to miss doing business.
maduka yafungwe.
Shops to close.
Maana wasiwasi utaenda fungua biashara na hujui kutatokea nini mchana huu.
Because a lot of worries. How will you open your shop?
Amen.
Amen.
Watapata wapi sadaka?
Where are you getting your alms?
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukimrudia Mungu, yameisha, yameisha, yameisha kwa jina la Yesu.
So once we return to God, this will come to an end. This will come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui wewe wasikiaje pale moyoni
I don't know how you're feeling in your heart.
kabisa, wokovu huko.
Surely salvation is there.
Maana neno hili alipewa mtumishi wake Emmanuel K. Mzongo,
Because this word was given the servant of God, Emmanuel K.
na akasema hapo kuna wokovu hapo, na kweli wokovu huko, maana shetani ameshindwa.
Mzungu. And he said there is salvation there. And truly salvation is there. Because the devil is defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ameshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
The devil is defeated in the name of Jesus.
Funge macho na dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes and one sister for a closing prayer.
Asante Bwana Mungu, Bwana tunakuinua, tunakushukuru kwa maana hakuna Mungu kama wewe, Mungu wa mwanzilishi. Bwana, tuende wapi? Tunaweza nini bila wewe ndani ya mtumishi wako Baba? Pokea sifa na utukufu kwa neno hilo Bwana. Tumekuwa na maswali chungu nzima Bwana, tukiona kwa nini hatufanikiwe na mataifa Bwana tunafanikiwa mno. Asante kwa jibu hilo usiku wa leo, umetupa jibu. Kumbe Bwana hatufanyi kwa moyo. Na ni kweli Bwana, ni kweli. Asante kwa neema yako, huruma zako Bwana. Jibu kwa majibu makuu ya ajabu jioni ya leo umetupa Bwana ndani ya mtumishi wako, ukimpa mnenaji kunena kama vile mtumishi wako alivyomwagiza Baba. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako, maana unaweza Bwana kufufua pekee Bwana, umeweza kutufufua jioni ya leo Baba. Asante, pokea sifa na utukufu, tufumwe kwa amani Bwana, tukiendelea Bwana kukurudia ili tukazidi kuona mkono wako katika maisha yetu Baba. Asante, unaweza, tufumwe kwa amani, mnenaji wako kwa amani, jamii ya mwanzilishi kwa amani, mtumishi wako endelea kumgusa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Wahubiri wote kila mahali walipo, washirika wote, gusa Bwana watu wako, uwasaidie, utusaidie sote kukurudia wewe Bwana, tuone Bwana uvuvio wa pekee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ushukuriwe, uinuliwe, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Haleluya Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana.
Amen.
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 Haleluya Bwana. Asante Yesu.
Mungu wa mama mwanzilishi awabariki sana nyote.
Amen.